Yes, karibu sana mtazamaji wa Singano Media, tuendelee kuzimulika taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Kubwa zaidi imekuwa ni taarifa ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuweka kambi kule nchini Misri ama ni pre-season. Kubwa zaidi ni kuendelea kujiwinda vyema na maandalizi ya ligi kuu soka Tanzania bara msimu mpya kwa namna ambavyo 2025 2026. Hii leo Simba wamecheza mchezo wao wa kirafiki kujiweka vyema ama kujiandaa vilivyo kwa namna ambavyo kuja kuminyana katika miamba hii ya ligi kuu soka Tanzania bara. Simba wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Sulf ya Saudia Arabia. Kubwa zaidi ni jumla ya maandalizi na wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa kushinda mchezo huo kwa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na mchezaji Jean Charles Ahoua MVP na top scorer wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu ambao umetamatika wa 2024 2025. Jean Charles Ahoua hii leo amewafungia bao muhimu sana kikosi cha Simba. Haya yote kwa namna ambavyo wamejiweka sawa sawa, bao ambalo limefungwa kipindi cha kwanza mapema sana, na hii yote ni kwa namna ambavyo wakiwa wanaendeleza michezo ya kirafiki huko Misri, ambapo walianza kambi yao nchini Ismailia, lakini wakahama na kuelekea Cairo. Simba awali mchezo uliopita walifungwa mabao 4-3, lakini mchezo huu ambao ulikuwa na maswali mengi sana kwa wadau wa soka na mpira nchini Tanzania na kusema ya kwamba Simba wakifungwa hawaweki matokeo yao hadharani, lakini hii leo wameshinda na wamefanikiwa kushinda kwa bao 1-0, basi wameanika matokeo yao hadharani. Wengi wanauliza ni kwa nini Simba aligoma na kusema ya kwamba hakuweka matokeo yao hadharani, lakini kupitia katika msemaji Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba, amekiri ya kwamba ni kweli walifungwa mabao 4-3, lakini hii leo wamepata ushindi wa bao 1-0. Kwa namna ambavyo haya ni matokeo gani kwa upande wa Fadlu Davids? Mchambuzi Hamisi Kabwe yeye nilizungumza naye na kusema ya kwamba anakimulika na anakiona kikosi cha Simba ni kikosi hatari kwa namna ambavyo kuelekea msimu mpya wa ushindani kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ligi kuu soka Tanzania bara. Mchambuzi Kabwe amesema ya kwamba Simba ya Fadlu anaimulika kuwa kitofauti sana na msimu ambao umetamatika wa 2024. Aidha, Kabwe amesema ya kwamba kwa namna ambavyo kikosi na kwa namna ambavyo usajili umeingia na baadhi ya majina mazuri sana katika dirisha kubwa hili la usajili. Amemzungumzia mchezaji kama Mohamed Bajaber, lakini amemzungumzia mchezaji kama Jonathan Sowah, lakini mchezaji kama Nabi Kamara, lakini pia na baadhi ya nyota mbalimbali. Kwa hiyo mchambuzi Kabwe amesema ya kwamba kwa namna ambavyo Simba inaendelea ni wazi inaendelea kuimarika siku kadri zinavyozidi kwenda. Hivyo basi hayo yote yamekuwa ni kile ambacho kinaendelea kule nchini Misri chini ya mwalimu Fadlu Davids. Kumbukwe Simba wameweka kambi huko takriban wiki ya tatu hivi sasa tangia watue nchini Ismailia, lakini taarifa zinaeleza ya kwamba mshambuliaji wao hatari, namzungumzia Jonathan Sowah. Taarifa zimetoka ya kwamba ni rasmi ataukosa mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Young Africans. Kumbukwe Sowah mechi ya mwisho alipata kadi nyekundu naizungumzia fainali ya kombe la shirikisho hapa nyumbani Tanzania, ama unaweza ukaita fainali ya CRDB Federation. Ikumbukwe Sowah alipata kadi nyekundu alipocheza na Young Africans, na hiyo ndio inaenda kumhukumu kuukosa mchezo dhidi ya watani wake Young Africans. Hii imekuwa na mzozo sana na hii imekuwa na sintofahamu sana Jonathan Sowah kuukosa mchezo dhidi ya Young Africans, ya kwamba tayari Sowah ameanza kuigharimu Simba na tayari Sowah utomvu wa nidhamu umeanza kuugharimu Simba. Haya amekuwa ni baadhi ya maswali na ya wadau ambao wanauliza kwamba Jonathan Sowah baada ya kukosa ama baada ya kutoka taarifa ya kwamba ataukosa mchezo wa ngao ya jamii, hilo ni pigo kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwani alikuwa ni nyota wao tegemezi kabisa katika safu ya ushambuliaji wa mbele, licha ya Simba ya kuwa na mshambuliaji kama Steven Desse Mukwala, lakini pia mshambuliaji wao kama Selemani Mwalimu ambaye bado hajatambulishwa kikosini, lakini taarifa zinaeleza ya kwamba tayari Simba wamemalizana na Selemani Mwalimu. Hii taarifa ya Jonathan Sowah kukosa mchezo ni kweli, watu wanasema ya kwamba ni kama Sowah ameanza kujitengenezea pressure mapema sana ndani ya kikosi cha Simba, kwamba huenda tena utomvu wa nidhamu ukaenda kumgharimu na Simba asinufaike naye kama inavyotarajiwa. Hayo yote yanaweza kaa ni maswali, lakini Simba lengo kubwa ni kuona Jonathan Sowah anafanya vizuri sana katika kikosi cha Simba, lakini kwa namna ambavyo amekuwa ni mshambuliaji mzuri sana, na ikumbukwe baadhi ya mechi za kirafiki ambazo zimetamatika zile mbili, amekuwa na consistency ama amekuwa na mwendelezo wa kufunga mechi zote mbili. Kwa hiyo ni wazi Sowah ni steka tegemezi na steka tishio sana kwa upande wa Simba. Lakini hii taarifa ya ngao ya jamii kwamba ni wazi rasmi Simba na Young Africans watamenyana, tunazungumzia Septemba 16, mechi hiyo itapigwa, mechi ya ngao ya jamii. Je, ni Simba ama ni Young Africans? Hayo yote yamekuwa ni maswali ambayo wadau wanajiuliza, lakini kumbukwe Simba amekuwa anapata matokeo mabovu sana anapokutana na Young Africans. Je, hii mechi Simba wataichukulia kama mechi ya kisasi? Hilo ni jambo ambalo watu wengi wanasubiria na kuona, lakini imekuwa ni mechi kubwa na mechi ambayo watu wengi wanasubiria kwa namna ambavyo vikosi vyote viwili vimesajili, kikosi cha Young Africans vikiwa vimeingiza wachezaji wazuri sana, lakini pia kikosi cha Simba kikiwa kimeingiza wachezaji wazuri sana. Je, hiyo mechi itakuwa ni mechi ya aina gani? Hiyo mechi itakuwa ni mechi yenye uzito wa aina gani? Kila mtu anasubiria kuona kwamba nani mbabe, nani kasajili vizuri zaidi ya mwenzake. Itajulikana Septemba 16. Ikumbukwe Septemba 16 ni rasmi ligi kuu soka Tanzania bara itaanza msimu wa 2025 2026. Hii ni mara baada ya pazia ama ngao, mechi ya ufunguzi wa ligi tunaizungumzia ngao sasa, ambayo atacheza Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba kutamatika, basi ni rasmi pazia la ligi kuu soka Tanzania bara litakuwa hewani. Kwa hiyo watu wengi wanasubiria na wadau wengi wanasubiria kuona ligi hii itakuwa ni ligi yenye msisimko wa namna gani. Lakini taarifa pia ni kuhusiana na klabu ya Simba ambayo hii leo imetangaza ni rasmi itazindua jezi zao za msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara 2025 2026 kupitia kwa msemaji wake Ahmed Ali. Ni wazi Simba itaweka hadharani jezi zao tarehe 27 Agasti, na nauzungumzia mwezi huu wa 8 tarehe 27 ambayo itakuwa ni Jumatano ya wiki ijayo. Kwa hiyo Simba wataweka jezi zao rasmi hadharani kuelekea katika sikukuu yao ya siku ya Simba Day, wao ambao watafanya siku ya tarehe 10 Septemba. Lakini Young Africans wao tayari wametoa taarifa ya kwamba kilele cha mwananchi kitakuwa ni tarehe 12, ni mara baada tu ya kumalizika katika sikukuu ya Simba, naizungumzia Simba Day. Basi watapumzika siku moja, lakini siku yake ya pili ambayo inaizungumzia tarehe 12 Young Africans nao watashuka dimbani kuangalia ni kwa namna gani ambavyo tamasha lao litaendelea kunoga. Hilo zimekuwa ni taarifa tu ambazo hii leo zimechukua nafasi, haswa ni mechi ya kirafiki pre-season tour Simba dhidi ya Sulf ya Saudia ambao wamepata ushindi kwa goli 1-0.